Huyu kocha sikaja juzi. Unaweza ukasikia mkono wa kwaheri.
Ah, mapema hivi.
Nitunzie tu risiti kaka. Najua ni mtaalamu wa kutunza risiti. Tuna mechi ya tarehe 24, tuna mechi ya tarehe 30 Esperance de Tunis. Kumbuka kama nafasi tumezipata kwenye Mtibwa tumeshindwa kuscore, tunaenda kucheza na Esperance. Esperance sio daraja la Mtibwa Sugar brother.
Yeah, sure.
Wako vizuri sana. Kwa hiyo kama tumeshindwa kutengeneza nafasi kwa Esperance. Na Esperance jana walikuja kutuangalia pale kwamba mchezaji gani kwa Simba Sport Club ana hatari kusudi wamwandalie dawa. Wameona kikosi chote kibovu.
Yaani Simba nzima mbovu, hamna mwenye uafadhali.
Wameona hamna mwenye ufadhali. Kama kwa Mtibwa ile timu ambayo inaburuza buruza mkia, Simba na timu ile ilifika siku ile ile. Wamefika siku ile ile. Hawajalala mjini hapo. Wamefika mechi.
Yaani kutoka Maturiani mpaka hapa.
Skopo kuja uwanjani, gari ilikwama uwanjani, wakashuka wachezaji wakaanza kusukuma gari. Wakaanza kusukuma. Kwa hiyo wamekuja na uchovu, lakini kwenye pichi kitu ambacho wamekupa Mtibwa, kama Mtibwa wangepata mashabiki walikuwa wanaweza kuishinda ile mechi. Walichokosa ni mashabiki tu, lakini spirit ya upambanaji ya Mtibwa ilikuwa juu kuliko Simba. Angalia wachezaji wa Simba wakiwa na mpira, wakiwa hawana mpira, wachezaji wanatembea kiwanjani. Kwa kaliba ya timu ile pale, huwezi kushinda mechi kaka. Ile sio timu ya kupambania ubingwa brother.
Kwa goli hizi sita sasa zinawaogopesha pengine kuelekea mbio za ubingwa japokuwa ligi ndio imeanza.
Kwa sababu unajua mchezo wa ligi kuu ni mchezo wa kuangusha na kuokota alama. Kwa hiyo moja kwa moja kama hatutawahi kuyatibu matatizo yetu kama ambavyo nimeyasema kwa Simba hii kwenye ligi kuu najitoa. Huko kwenye kwenda robo finali huko mimi sitaki zambi ya uongo sitaki. Simba Sport Club huko tuonane paradiso.
Yaani zambi ya uongo kiasi.
Mimi zambi ya uongo sitaki.
Hamuendi robo?
Robo ipi?
Watu nyie si wazee wa Msimu ule Oroya alikuwepo nani mkamgonga?
Robo ipi unaizungumzia? Simba akambaki ipi blaza? Simba akambaki hii ya Elie Mpanzu anataka nafasi 11. Simba akambaki hii Elie Mpanzu anataka nafasi 11. Amepata nafasi tatu kwenye Mtibwa ameshindwa kuadhibu. Tena kuadhibu Esperance ambayo ina magolikipa, ina kipa bora, ina wachezaji bora. Daraja la wachezaji wa Esperance kaka sio kama hawa ambao tuko nao. Kwa moja kwa moja unaona kwamba tuna safari ndefu. Kama tutaendelea kuwalaumu wakina Mangungu tu, Mangungu ana shida, wakati Simba ndio ina shida kubwa. Kama nilivyokuambia mwanzo, leo hii Mangungu anamwambia timu yenu hiyo hapo. Wachezaji wanakosa upambanaji uwanjani kaka, spirit ya upambanaji haipo kwa Simba wenyewe. Angalia Kibu Dennis. Kibu Dennis aliingia kutoka alipotoka Bajaber. Umeelewa? Sabu ikaja juu ya sabu. Tena Kibu Dennis tena akatoka, akaingia nani? Akaingia Morris Abraham. Kwa hiyo unaona wachezaji yani wanakamilisha ratiba. Ila wao baada ya dakika 90 mwisho wa mwezi mshahara unasoma. Sisi mashabiki. Ndio maana sisi hatuachi kupiga uongozi, hatuachi kuwasema wachezaji. Kwa sababu wao mwisho wa mwezi sisi mashabiki ni makofi.
Lakini simeambiwa kwamba mwenye roho ngumu aende, ambaye ana roho ngumu aendelee na mishe zake.
Hii ni kauli ya kishujaa ambayo hata mwenyewe msemaji timu ameichoka inaonekana. Mwenyewe amesema hii timu hii. Kuna wakati hata Simba ikifungwa kabla ya kuwaza kujiwaza mimi, unamwaza hata Ahmed Ally anakuja kuzungumzaga nini na nyinyi. Yaani kuna muda hivyo jana yenyewe alikuwa anakimbia. Anakimbia kimbia maiki wale na waandishi wenye mioyo migumu ndo alimuoji pia. Ndio akaitoa kauli kama hiyo. Kwa hiyo unaonesha moja kwa moja hata Ahmed Ally mwenyewe kwa Simba hiyo ameshaikatia tamaa. Kwa hiyo tuna safari ndefu sana kwa Simba yetu hii kaka.
Kwa hiyo huyo Okello ambaye mlikuwa mnamsema kwamba nyie pale mnao wengi, mlikuwa mnamhitaji kiasi hicho?
Kwa nafasi
Wamesema mnao wengi kina Morris Abraham, ndio kina Okello hao wanavyosema wao. Kina Chasambi ndio kina Okello hao.
Kwa quality aliyokuwa nayo yule kijana, kwa sababu pia ni kijana mdogo, bado kwa Simba tulikuwa tunamhitaji sana. Kuangalia wachezaji wetu ambao wapo kwa mahitaji. Yaani mimi kwa Simba ile pale brother, kama naamua kuisuka upya. Uongozi una shida, lakini pichi ndio ina shida zaidi. Yaani wachezaji ndio wana shida zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo kulaumu viongozi tunaficha kiwango vya wachezaji. Mimi kwa upande wangu wa Simba ile labda ningebakia na wachezaji sita tu.
Wengine wote nje.
Kwa Simba ile kama naiunda wachezaji wengine sita, yani ningebakia na wachezaji sita, lakini wachezaji wote hawapasi kuichezea Simba Sport Club brother. Huyu kocha sikaja juzi. Unaweza ukasikia mkono wa kwaheri.
Mapema hivi.
Nitunzie tu risiti kaka. Najua ni mtaalamu wa kutunza risiti. Tuna mechi ya tarehe 24, tuna mechi ya tarehe 30 Esperance de Tunis. Kumbuka kama nafasi tumezipata kwenye Mtibwa tumeshindwa kuscore, tunaenda kucheza na Esperance. Esperance sio daraja la Mtibwa Sugar brother. Wako vizuri sana. Kwa hiyo kama tumeshindwa kutengeneza nafasi kwa Esperance. Na Esperance jana walikuja kutuangalia pale kwamba mchezaji gani kwa Simba Sport Club ana hatari kusudi wamwandalie dawa. Wameona kikosi chote kibovu.
Yaani Simba nzima mbovu, hamna mwenye uafadhali.
Wameona hamna mwenye ufadhali. Kama kwa Mtibwa ile timu ambayo inaburuza buruza mkia, Simba na timu ile ilifika siku ile ile. Wamefika siku ile ile. Hawajalala mjini hapo. Wamefika mechi.
Yaani kutoka Maturiani mpaka hapa.
Skopo kuja uwanjani, gari ilikwama uwanjani, wakashuka wachezaji wakaanza kusukuma gari. Wakaanza kusukuma. Kwa hiyo wamekuja na uchovu, lakini kwenye pichi kitu ambacho wamekupa Mtibwa, kama Mtibwa wangepata mashabiki Walikuwa wanaweza kuishinda ile mechi. Walichokosa ni mashabiki tu, lakini spirit ya upambanaji ya Mtibwa ilikuwa juu kuliko Simba. Angalia wachezaji wa Simba wakiwa na mpira, wakiwa hawana mpira, wachezaji wanatembea kiwanjani. Kwa kaliba ya timu ile pale, huwezi kushinda mechi kaka. Ile sio timu ya kupambania ubingwa brother.
Kwa goli hizi sita sasa zinawaogopesha pengine kuelekea mbio za ubingwa japokuwa ligi ndio imeanza.
Kwa sababu unajua mchezo wa ligi kuu ni mchezo wa kuangusha na kuokota alama. Kwa hiyo moja kwa moja kama hatutawahi kuyatibu matatizo yetu kama ambavyo nimeyasema, kwa Simba hii kwenye ligi kuu najitoa. Huko kwenye kwenda robo finali huko mimi sitaki dhambi ya uongo sitaki. Simba Sport Club huko tuonane paradiso.
Yaani dhambi ya uongo kiaje?
Mimi dhambi ya uongo sitaki.
Amwende robo.
Robo ipi?
Watu nyesi wazee wa comeback nyie.
Robo ipi unaizungumzia?
Msimu leo Roya alikuwepo nani mkamgonga?
Simba akambaki ipi blaza? Simba akambaki hii ya Elie Mpanzu anataka nafasi 11. Simba akambaki hii Elie Mpanzu anataka nafasi 11. Amepata nafasi tatu kwenye Mtibwa ameshindwa kuadhibu. Tena kuadhibu experience ambayo ina magolikipa, ina kipa bora, ina wachezaji bora. Daraja la wachezaji wa experience kaka, sio kama hawa ambao tuko nao. Kwa moja kwa moja unaona kwamba tuna safari ndefu. Kama tutaendelea kuwalaumu wakina Mangungu tu, Mangungu ana shida, wakati Simba ndio ina shida kubwa. Kama nilivyokuambia mwanzo, leo hii Mangungu anamwambia timu yenu hiyo hapo. Wachezaji wanakosa upambanaji uwanjani kaka, spirit ya upambanaji haipo kwa Simba wenyewe. Angalia Kibu Dennis. Kibu Dennis aliingia kutoka alipotoka Bajaber. Umeelewa? Sabu ikaja juu ya sabu. Tena Kibu Dennis tena akatoka, akaingia nani? Akaingia Morris Abraham. Kwa hiyo unaona wachezaji yani wanakamilisha ratiba. Ila wao baada ya dakika 90 mwisho wa mwezi mshahara unasoma. Sisi mashabiki. Ndio maana sisi hatuachi kupiga uongozi, hatuachi kuwasema wachezaji. Kwa sababu wao mwisho wa mwezi sisi mashabiki ni makofi.
Lakini simeambiwa kwamba mwenye roho ngumu aende, ambaye ana roho ngumu aendelee na mishe zake.
Hii ni kauli ya kishujaa ambayo hata mwenyewe msemaji timu ameichoka inaonekana. Mwenyewe amesema hii timu hii.
Kwamba liwalo na liwe.
Kuna wakati hata Simba ikifungwa kabla ya kuwaza kujiwaza mimi unamwaza hata Ahmed Ally anakuja kuzungumzaga nini na nyinyi. Yaani kuna muda hivyo jana yenyewe alikuwa anakimbia. Anakimbia kimbia maiki wale na waandishi wenye mioyo migumu ndo alimuoji pia. Ndio akaitoa kauli kama hiyo. Kwa hiyo unaonesha moja kwa moja hata Ahmed Ally mwenyewe kwa Simba hiyo ameshaikatia tamaa. Kwa hiyo tuna safari ndefu sana kwa Simba yetu ikaka.
Kwa hiyo huyo Okello ambaye mlikuwa mnamsema kwamba nyie pale mnao wengi, mlikuwa mnamhitaji kiasi hicho? Maana wamesema mnao wengi kina Morris Abraham ndio kina Okello hao wanavyosema wao.
Kwa
Kina Chasambi ndio kina Okello hao.
Kwa quality aliyokuwa nayo yule kijana, kwa sababu pia ni kijana mdogo bado, kwa Simba tulikuwa tunamhitaji sana. Kuangalia wachezaji wetu ambao wapo kwa mahitaji. Yaani mimi kwa Simba ile pale brother, kama naamua kuisuka upya, uongozi una shida, lakini pichi ndio ina shida zaidi. Yaani wachezaji ndio wana shida zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo kulaumu viongozi tunaficha kiwango vya wachezaji. Mimi kwa upande wangu wa Simba ile labda ningebakia na wachezaji sita tu.
Wengine wote nje.
Kwa Simba ile kama naiunda wachezaji wengine sita, yani ningebakia na wachezaji sita, lakini wachezaji wote hawapasi kuichezea Simba Sport Club lazima.